And is Dwayne Stevenson and Romain Virgo, sounds called Caribbean Girl. It's playing right here on Irie Vibes. TV47 is the dial. Gunemi Zibu Batman, Moa's the DJs on the mix. Majamaa kama Wanjiku, huo ni denge. Anaitwa Wanjiku kutoka Rongai, ananiambia anatizama show Babu Kubwa. Welcome back. And like I had promised before, we have the man in the building. We call him Kevin Brown. Karibu ndani, Kevin Brown.
Yeah. Big up, big up, big up every time. Yeah, sin, man, Kevin Brown again, yeah. And right here we now in TV47. What's the DJ and Ibu Batman, yeah. Yes, I.
Say that Irie Vibes, man.
I revives.
Yes man, karibu ndani ya TV47.
Kabisa, kabisa, nashukuru.
Umekuwa hapa before?
Ah, zi. This is my first time now.
Ukiwa mtaani una watchingi show?
Ah, kabisa. Kwani sasa nililandaje huku? Lazima nimekuwa nikifuatilia. A great job you're doing, man.
Okay. Thank you, thank you.
Yeah, man, big up, big up. Manze, tunataka hii vibe kila mahali, kila kona. And leo nawakilisha wasanii wangu wa Kenya wale wa reggae. Najua wana watch. Actually kuna issue. Tutaongea hiyo maneno.
Aya, sijui kamera yako ni ile unaweza ambia majamaa we ni nani?
Yeah man, my name is Kevin Brown. I'm a local Kenyan reggae artist. Napenda kutumia jina local kwa sababu si I don't know. Siwezi sema ati sijafika pale, but I am born Kenyan. I represent Machakos. Watu wangu wa Macha, big up. Mmenilea and I'll always be proud of where I come from.
True to your roots.
Yeah man, that's why I use local. Yeah man.
Alright, umeanza mziki lini?
It's been a long journey, yo. Tangu high school pale tukianza tu kidogo kidogo pale tukichapa madesk, si unajua. Yeah, but ilianza seriously way back hapo hivyo kitu like 6-5 years ago when I met Kasenti. Kasenti is a producer in Rongai. No, not in Rongai, in Ruiru. He's a very big producer there. So akaniita, akaniambia manzee, napenda vako unadu. So we started there. Tukafanya album, although hatukusell sana juu ya logistics tu, si unajua. Yeah man, but nimekuwa tu niking'ang'ana na hii journey, imekuwa real and here we are.
Inspiration yako kwa mziki haso inakuwaga gani? Nani huyo alikuinspire kufanya mziki?
A lot of things, everything, and everyone. Mi niligrow nikisikiza mziki mob, like mtaani nakumbuka tulikuwa na hizo makaset manini za Bob Marley na kina Lucky Dube. So I grew up with actually my biggest mentor up to date is Bob Marley. I can listen to a lot of Bob Marley day in, day out. But vile tu vitu zina happen. Like right now I got a song inaongelea tu COVID, not exactly COVID, but zile vitu zina come na hiyo COVID.
True.
It's gonna be released like in 2 weeks, so watch out for this. So inspiration yangu ni our day-to-day life, my experiences, my friends' experiences, my family, my, everything.
Life.
Yeah man, life, live it.
So una feeling difference ya reggae na zile jena zingine haso inakuwa gani?
Yeah. Yeah, kabisa, kabisa. You know, reggae music is real. Reggae music is not about fiction. You can't, uliona wapi? Like ile kitu tunaongelea ni ile kitu ina happen. I love reggae because before you listen to reggae music, you can't even know yourself. Most people right now, they are living a lie. Wanaishi tu venye wanaona vitu hivi. But reggae music really, really reveals the real you and the reality, what's happening in society, in politics, in family, in love, in everything.
Reggae music is about life.
Yeah man, it's about everything concerning life. Na si story ati utaona mrasta anakuja ati anakuambia vitu hajui, anakuambia tu ile kitu ana ama ile kitu ameona. Yeah man.
Good stuff. So, Song of Peace was a very big tune in Nairobi.
Yeah.
Imetoka pia huko nje.
Yeah.
Did you feel like it was a big tune to you kama wewe msanii? Sisi ni mafans sasa, nimekupatia feedback yetu kama fans, kama ma DJ vile tulikuwa tuna bust out hiyo tune kwa club, vile reception, the reception was great. So Song of Peace actually, wengi wetu tulijua Kevin Brown kwa sababu ya Song of Peace.
Yeah.
So kawe kama msanii, did you feel like you have done music imepita hiyo lakini haikureceiviwa poa kama hiyo Song of Peace?
When I was writing that song, I can remember very well, nilikuwa mahali pale at the river, and that was hapo time ya elections za zile zingine, yo. And I could feel it. I could feel it even nikishika hiyo kalamu nikiandika hiyo mziki, nilikuwa na feel. I felt like this is a big thing because that is what was happening in the country.
At that moment, true.
Yeah, man. And I saw it coming. And though, like, si mahali nilikuwa nimeanticipate ifike, but I give thanks because at the end of the day, watu waliona the picture I was trying to portray.
True.
And still niko na hope na niko na imani sana, najua bado itaendelea because this is nothing, this is something that is haitaisha sahi.
They still see it. It's timeless.
Yeah man, we gonna have elections this coming year, na hizo after 5 years, and hizo vitu zote ni vitu tumezoea huku mtaani.
So brings us to the question, ukiwa msanii ni vifiti unaimba kitu at least iko na durability, si kitu itakuja alafu ifade.
Yeah. Yeah, because music is life, and if you're going to do something that will be forgotten in 5 years or 5 months, then mi sijui kwa nini unafanya nini hapo. Yeah, you have to bring that life through the music, because I know like even when I'm gone, our toi hata wengine wana hiyo generation inakam wataangalia waone, hey, huyu msee alifanya hivi na hivi. I'm not trying to like I don't have much expectations, but it's my hope that people will see that picture and try and realize, kwa sababu wasanii wengi sahii wanafuatilia ile kitu inawalipa sahi sahi, wanafuatilia ile kitu ina wata make fame, they make ka progress tu fulani, unajua. But me, I'm after the life,
Right.
because in 10 years I'll be singing the same song.
True.
Yeah, man.
So having stayed in the industry for 5, 6, 7 years, ukianza, what is different then and now?
A lot of things have changed.
Matters the industry per se.
Yeah, man. Industry. I remember like 5 years ago, nikianza kuna place tushaienda ibu wacha nikutobolee siri leo. Kuna place tushaienda and tukaambiwa tu vitu fulani about how we are supposed to organize ourselves according to the music and our performances and all that. And at that moment niliembrace that kind of hiyo platform, nikaichukua na nikaembrace. But do you know after like 1 year hizo vitu zote zilikuwa irrelevant. Yeah, so I had to make a stand for myself and believe in myself and make that decision in me, because it's not about time now. It's about what you're creating, that something that will never die. A lot of things have changed. Wale wasanii tulikuwa tulianza na wao hiyo time nini nini, wengi wamepotea, wengi hata siwaonagi. Some of them don't even pick my calls because ni kama na wa challenge, because we started together, but due kufuata huto tu vitu waka lost.
Let me cut you short.
Yeah, man.
Starting like 5, 6, 7 years ago, bado kulikuwa na media zinacheza reggae dancehall.
Yeah.
And I feel the media ina playing role kubwa sana kupublicize msanii na content yake.
Yeah.
So what's the difference then and now?
What I can say is that Vitu zina change. Technology is inaendelea tu ikipanda, and most people are embracing that kind of change. 5 years ago kupata hata interview kama hii kwangu ilikuwa ni hustle, but now vitu zimekuwa rahisi, hata tunaweza fanya tu interview hata kwa simu.
Zimekuwa rahisi. True.
Mambo imekuwa digital kidogo, so there's a lot of change because of technology, and also the music itself imechange, yeah. And nataka kushukuru sana actually ma DJ wa Kenya and presenters and promoters, because they are doing a great job. Hatujafika mahali tunafaa kufika, but they are doing a great job in bringing the local kind of talent up there, because 5 years ago, manze jo, tulikuwa panoma, tulikuwa hatuwezi, hatuna say, but right now we can at least tunaonekana. Yeah, man.
Sounds like there is a song of peace.
Yes.
Kuna light at the end of the tunnel.
There is a light at the end of the tunnel.
Sijui uchapie majamaa kaverse kamoja ka Song of Peace kabla tuende break.
Yeah. Say it's a brand new day. The sun is shining so bright. What a happy day. And everybody's smiling so bright. I heard the news last night that they finally agreed to stop the fight. What a awesome day. And I feel like dancing. So what I gonna do? Param pam param pam, sing a brand new song for peace. Yeah, man.
Yes, man, we are hanging out with Kevin Brown, Mr. Song of Peace. My name is Ibu Badman. You can send in your shout outs, your questions on 22047. You can call in live in studio right here on TV47. Irie Vibes continues. We'll be back in a minute. Back to music. And right there is Becky Muthoni, sounds called Never Give Up. It's playing right here on Irie Vibes. Good name is Ibu Badman, captaining the show till 1 a.m. www.tv47.co.ke. We are live on DStv channel 268, and we are hanging out with Kevin Brown, Mr. Song for Peace.
Yeah.
Welcome back, man.
Yes, man.
Sasa nikuulize swali rahisi.
Aha.
Ungepewa chance ufanye vitu vingine kwa industry, wewe kama Kevin Brown, nini ungefanya ikiwa different?
Kwa industry ya music.
Ya music, wewe kama msanii, kiwewe.
Aha.
Nikuachie mic.
Yeah, man, Iza. I wouldn't change much,
Okay.
but I would concentrate on one, the content.
Okay.
Yeah, man. Most of us are not giving us what is expected. Wengine wetu jo tuna trip sana 'cause tunatafuta zile tu vitu tumekuwa tukiongelelea. So
Relationship ya ma DJ, ma artist, ma promoter na ma presenter imekuwa one thing for the longest time.
yeah. Yeah, man.
Nini hiyo unafikiria inaweza kuwa unifying factor majamaa wafanye kazi pamoja?
It's all about the love, because kitu moja najua, a lot of DJs and a lot of promoters and a lot of presenters and all those personalities wako willing to support. Wako willing to support talent zetu kama wasanii. And I know a lot of artists also who are willing to do the work. So ni hiyo tu ka mutual relationship, tujue at the end of the day nini tuna achieve sisi wote kama familia, and the love, the link up, because unapatanga kila mtu anataka kucheza kama yeye, unasikianga cheza kaa wewe, unaona? So hata kama ni DJ ama producer fulani anataka kucheza
Kama yeye.
so at the end of the day hatuna ile ka unifying factor. So it's the high time pia sisi wenyewe to realize na tujue it's a collective kind of, and that's why huko nje walitushinda huko nje, TZ and Nigeria, hawasa walishikana, but sisi wenyewe hatuna unity. Mimi kama msanii nikiamka na kitu na wanaona vizuri ni kali, but utaona tu mi najua Wakenya they are the biggest critics. Hata kama ni kitu ni poa utakosolewa tu, but It's the high time tuanze kurealize like tunahitaji hiyo love na hiyo unity na tufanye kazi pamoja.
Unafeel kama wasanii mnafanya your best?
The artists are giving their best. But do you know, hata kama wanacheza their best, they can do better if only wakipata the right motivation. And the right motivation inakuja na hao wenye sasa wako wenye wanawashikilia. Because we are depending on these people. We are depending on the DJs and presenters and all those people. So if you give us the right motivation, we can go even to higher levels.
Motivation, you mean what?
Kama hii sasa. Kama hii. Yeah man. I don't think we are getting the maximum airplay that we deserve, you know, because unapata show ndio hii lakini 90% ni huko. Ngoma za Kenya ni mbili. Yeah, we can never grow like that. So lazima tujipatie hiyo kipaumbele. Lazima sisi tujitambue. Lazima tutambue watu wetu.
Mbona ukui factual? Mbona unadanganya? Tumecheza mziki mbili leo so far kutoka ingia hapa.
Ibu, understand me well. Nimetumia figures. Sawa, nimesema at least like 90% is not local music.
Let me ask something.
You know man?
Do we replace or we accommodate?
Sijakuelewa.
Kuna mziki hizo tunasema tunacheza 90%. Tunafaa kuzitoa nje tuweke zetu ndani, ama tunafaa kuzincorporate zicheze na zicheze poa?
Mbona unajibu swali yako?
Nimeuliza, do we?
Umejijibu mwenyewe. We are not saying ati play 100% Kenyan music, but at least vile tu unatambua tu Gregory Isaac, jua in Kenya kuna Nati Conscience, kuna Shamir, and they are doing a great job. So why not consider them in your shows?
So sometimes when they don't play, unafeelingi mbona hazichezi?
Mziki yao ni quality poa. Iko imefika bei. Eh? The videos are clean, ni videos poa, the content is great. So I don't see why.
You don't understand why.
I don't understand why.
Okay.
Swali kwako. Na kurudishia mwenyewe.
We are hanging out with Kevin Brown right here on Irie Vibes. Anasema hatuchezi mziki za Kenya. Sijui kama ni ukweli, sijui kama ni uongo, sijui. But mi na feel not to defend anyone. Hatuwezi categorize mziki ki Kenya. Actually hata sisi tukicheza mziki hatuchezagi mziki kwa sababu ni ya Jamaica. Unaget? Tunachezaga mziki kwa sababu ni mziki poa.
Juu ni poa.
Na huyu jamaa amepush mziki yake design hadi nikapatana nayo.
Yeah man.
Sawa? So wewe ni msanii mdeadly. Wewe ni Kevin Brown mdeadly. Umeenda studio umepiga mziki yako. Sijui YouTube yako inakaaje, channels zako za distribution ya mziki zinakaaje, haujui vile mziki inafikia majamaa mtaani. Yes, umefanya kazi lakini hujamaliza kazi. Unaget? So I feel kama mziki ni poa, that is always our stand here on Irie Vibes. Kama mziki ni poa, tunapatana tu nayo. Na umeisukuma poa, tunapatana tu nayo.
Yeah man.
It's very simple.
First of all, big up Ibu Madman and Mwas the DJ for hosting me tonight. Na feel ni honor sana. And that's why nilisema it's a collective effort. In as much as nataka kujipush even internationally, I still need you guys, you know. Na sitaji kustruggle sana. I man been to the studio, nikaandika ngoma, nikaenda studio, nikarecord, nikang'ang'ana, nikashoot video and all that. Hiyo ni effort inatosha bro. What more do you want from me? Mimi kazi yangu ni kuwapatia mziki. Yeah man.
Unatupatilishia wapi hiyo mziki hasa?
Tuelewe tu. Ndio, kama umesema pick up ni tao, kama pick up ni tao, tuendeage hiyo mziki tao.
That is not the question here. Hiyo sio swali, bro. Do you know in Kenya sahi kuna wasanii wengi sana wanafanya reggae na most of us hatuwajui. It's not because they're not pushing their music or what, but sisi kama audience pia hatu make your effort pia ya kuwa impress na kuwatafuta. Me, most of the music or the new music that yenye sahi hata niko nayo kwa simu, I have to search for it. Mi nitapatana na wapi na Conscious aniambie niko na ngoma mpya?
Hawezi patana.
I have to search for him. Yeah, man. So why can't we do that for our local artists? Wako pale tu, let's search them. Na inakuanga rahisi sana.
So do we have a platform that maybe unifies the local artists to reggae dancehall? Mahali maybe tunaweza ingia one stop, tunajua tukitaka mziki za wasanii wa Kenya zenye wametoa za reggae dancehall tunaweza zipata hapa. I think hapa story ni unaniget?
Na kugeta.
Can we strategize on how we work?
Yeah, man. I don't know if I'm allowed to say that here.
You're allowed.
But there are groups right now zenye zimeanza kujicollect na zinafanya kazi poa za kuunify. Let's start here. We said unification ndio kitu ya maana kwanza.
True, true.
Because in that collective effort ndio unapataga Ibu Badman unaweza kuwa na authority fulani mahali fulani, ama maybe uko na, unaweza fanya like uko na kasei mahali fulani mahali mi siwezi fika. So if we collect ourselves, we can help each other out there. So big up DJ Elton. Actually amecreate kitu poa sana yenye ina collect wasanii wote wa Kenya, inaitwa Kenya Reggae Protocol. Big up on yourself. And naona kitu poa sana inaendelea pale cause these guys are coming together and actually strategizing on how we can bring this, tulete hii platform mahali kila mtu anaona pia, na ikuwe ni collective effort, isikuwe ni kitu individual. Unajua sasa mi nikianza kuamka kama Kevin Brown peke yangu itani take a lot of effort. But kama kuna watu wako pale wanani back up nini nini, it will be an easier job to do.
All right.
Yeah, man.
Do you have upcoming projects maybe as we finalize?
Yeah. I got an EP dropping on the exact date is not yet confirmed, but June. Yeah, man.
John.
Yeah.
All right.
Yeah, man. I got a video coming in 2 weeks, so watch out for this, man. Yeah, man.
Good stuff. Thank you for joining us on iRevise tonight.
Yeah.
Maybe usijue unaweza gotea majamaa wako wawili watatu.
Big up Fire Raj Buju. Amenisumbua sana. Big up on yourself. Big up Don Rez, Wall Street. Manze, hao ni watu wangu. Big up kina Kene, kina Danger wakiwa pale Makueni huko, watu wangu wa Machakos. Siwezi wataja wote, ni wengi. Big up my wife. Najua una watch. And the whole Lipa family, mafans wote na wenye wana watch manze, big up.
Watu wakitaka kukupata mziki zako, wakitaka kukufollow, wanaweza kupata wapi haswa?
Yeah, man. Kevin Brown Kenya. Kila mahali, Kevin Brown Kenya, YouTube, Instagram, Facebook, Kevin Brown Kenya. Yeah, man.
Like you said, you're dropping a brand new video.
Yes, I.
Unafanya kazi fiti mzee.
Thanks, thanks, thanks.
Sukuma mziki vile inafaa.
Yeah, man.
Ikikuja safi tunapiga. Si unajua?
Sitawaangusha now. That's a promise.
Good. That's the only thing we can ask from you.
Yeah, man.
We just want good vibes, good production, and then we are good to go.
Yeah, man. Yeah, man.
Thank you for coming through.
Yes, I.